Yake. Lakini kama tunatengeneza dhambi ya ubaguzi tulikokwenda siko. Huyu akaonekana ana haki ya kufanya alichotaka, huyu akaonekana kwamba hana haki ya kufanya alichotaka. Nini maana yake?
Kama ni kanuni ungependekeza kile ambacho wamekifanya Young Africans kutozwa faini ya pesa, naona kama si adhabu.
Bro, tuwe serious. Tuwe serious. Leo tunapokwenda kutengeneza kanuni ya pesa, maana yake tunakwenda kuruhusu hilo jambo lifanyeje?
Fanyika.
Tuko razi Simba naye akakae Mbagala.
Hamid alisema na sisi tutatokea nyumbani kwa sababu,
Nasema tuko razi naye Simba akakae Mbagala. Ili mwisho wa siku tunajua Simba atapigwa faini ya milioni. Kwa sababu kama faini ya milioni, Mama Doris, Mama Demwaya ana uwezo wa kulipa faini ya milioni. Muserem Nasoro Muserem ana uwezo wa kulipa milioni, nasi tukakae Mbagala.
lakini kwa mujibu wa wao wanasema kuna vitu mliweka kwenye vyumba.
Nani anathibitisha katika hilo?
Ali Shabani kama akasema hizo dawa,
Kamishna wa mchezo yupo, alipelekwa kuthibitisha kwenye vyumba.
Ali amesema hizo
Ali kasema, Ali kasema kusema amethibitisha kumwambia kamishna wa mchezo kwamba humu kumewekwa dawa, kama jinsi ambavyo Simba tulivyothibitisha Zanzibar kwamba tumekuta katika vyumba vyetu vina nini.
dawa mtatumia mkiwa mnaumwa, akasema kuna matundu.
Amefanya.
Kwa unawaambia nini bodi ya ligi pamoja sasa
Wasimamie mpira wetu, mpira unakokwenda siko.
na kwenye hili
Leo hii kuna hoja tunaizungumza ya vyumba, lakini tuna hoja ameifanya kuidhalilisha serikali. Meneja wa Dar es Salaam Young Africans Walter Wilson, wa hujui, amewaambia watu uwanja ule wa serikali ni mbovu, haustahili kuchezewa. Mechi jana imechezwa kwenye uwanja gani? Hilo nao umezungumza leo, mpaka uzime maiki yako kwa kuogopa. Kama unaogopa zima maiki. Moja katika watu wanatakiwa waangaliwe kwa jicho pana, Walter Wilson.
huyo wote
Uwanja wa Meja Isamuhyo ni uwanja ambao uko chini ya wizara ya nini? Ya ulinzi. Unaposema kwamba uwanja huu haufai, maana yake wizara imeshindwa kufanyaje? Kusimamia katika hilo. Je, aliyozungumza ana ukweli? Wewe mwandishi sema ana ukweli.
watatujibu wenyewe kwenye comment
Na Singano tagombana. Usieme na usitwetwe.
kwamba swali lako lipoje, kwamba
Step by step twende. Je, aliyozungumza Walter Wilson yuko sahihi? Kama unanijibu unaniuliza mimi nakujibu na wewe ili ujibu. Na kama ujibu unazima mic yako sasa hivi nakutimua. Alolifanya Walter Wilson, meneja wa Yanga, kuwadanganya watu na kuambia watu uwanja ule haufai kuchezewa mpira, alikuwa yuko sahihi?
jana tumeangalia mechi Mikoi,
Swali langu nalisikia? Zima mic zako. Zima, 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 zima.
tuzungumze Mikoi.
Zima mic zako.
Sawa, najibu swali. Najibu swali.
Kwa serious unajua.
Sawa.
Watu wa Bibo wanataka kwenda kutusikia. Meneja wa Yanga ametangazia umma kwamba uwanja huu haufai, alikuwa yuko sahihi?
Mechi imepigwa jana pale, wazi kabisa kuwa sahihi.
Guys, tuwe serious kwa football. Twende tukazungumza vitu vya maana kwenye mpira, tuokoe mpira wetu. Serikali inapambana 2027 inaandaa mashindano ya AFCON kwenye nchi yetu. Vipi leo tukubali watu wachache wanakwenda kuharibu taswira mpira kwenye nchi yetu kae kimya? Hivi leo ni halali kila mmoja ikitaka kucheza mechi ya ligi NBC akatafute nyumba akae?
Wanasema wao kwa mujibu baada ya kutoa sare mechi ya jana, wameposti msimamo kupitia official page ya Young Africans, wakasema mtani goodbye, kwamba safari ya ubingwa Mikoi usahau msimu huu.
Yes. Wacha waamini wanachokiamini.
Wao pia wamenyanyua mikono.
Nimesema hivi, wacha waamini wanachokiamini.
Kiamini. Yanga bingwa.
Lakini nani?
Yanga bingwa.
Bingwa anapatikana baada ya ligi kuisha. Na bingwa anapatikana baada ya kuwa na pointi nyingi ambazo mwingine hafanyeje? Nani sasa hivi mwenye pointi nyingi ambazo mwingine hawezi kufika? Na ukitaja la kupa ofa.
Yanga ana pointi nyingi.
Nani hawezi kuzifikia hizo pointi za Yanga?
Mnyama Simba na Azam mechi 10.
Mechi Simba zimebaki ngapi? Pointi ngapi? 10.
10 mara tatu hapo ni 30.
30. 30 ukijumlisha alizokuwa nazo.
Hivi sasa na pointi 43.
Kwa hiyo wewe hesabu zako mwalimu aliyokufundisha kwamba Simba hawezi kufika hizo pointi zake. Yanga ana ngapi sasa hivi?
Yanga na 48.
Sasa ukiongeza za Simba nani anakuwa na nyingi?
Yanga unaona wewe kama umemshindwa wewe.
Ngoja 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 ngoja, twende taratibu. Ligi ina kanuni zake.
Achana na watu lopo hawajui mpira.
Kama wewe umemshindwa kumfunga Yanga Mikoi, nani atamfunga Yanga?
Nimesema hivi, bingwa anapatikana baada ya ligi kuisha au kuwa na pointi nyingi ambayo timu nyingine haiwezi kufanyaje?
Kuzifikia.
Azam hawezi kufika pointi za Yanga.
Anaweza.
Sasa unasemaje kwamba Yanga bingwa?
Yanga unamuona akipoteza mchezo kwenye mechi gani? Kama wewe umemshindwa tu.
Yes. This is the football.
Wewe umemshindwa kumfunga.
Nasema hivi, kwani kuna timu ambayo imewekwa ndio timu moja imfunga kwenye ligi?
Yeah. Yanga amekuwa na consistent.
Ngoja basi. Wewe unasema bingwa nani wewe? Wewe unasema bingwa nani?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Kamfunga Simba?
Hajafunga mchezo wote.
Simba kafungwa na nani?
Simba kafungwa na Azam.
Kwa hiyo kuna timu nyingine yote inaweza kumfanyaje?
Kwa hiyo ina maana kazi
Ngoja, tuwe taratibu, tuwe taratibu. Acha uyanga wako kwenye mic wewe. Acha uyanga wako kwenye mic, Singano. Najua unapenda Yanga lakini uko kwenye kazi hapa, simama kwenye weledi.
Mikoi,
Simama kwenye, wewe si mwandishi. Simama kwenye weledi, Singano. Waambie watazamaji wako bingwa anapatikana kwa staili mbili kwa mujibu wa kanuni. Aidha ligi haijakwisha na pointi nyingi ambazo mtu afaa
kama ni asilimia za ubingwa 100, Yanga unampa ngapi?
60% nampa.
Unampa Yanga asilimia 60.
Yes.
Ana uwezo wa kuwa bingwa.
Hata Azam nampa 58%. Anaweza kuwa bingwa, kataa hilo.
Sawa. Goli la Clatous Chota Chama wanasema ni goli la kufungia msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mwamba Lusaka.
Amewarahisishia kazi kamati ya kuchagua magoli bora.
Mwamba Lusaka.
Goli bora limeshapatikana kwenye ligi ya NBC. Na mimi naamini jana hakuna mtu wa football aidha wa Simba au ya Yanga alikosa kufurahia goli la Clatous Chota Chama. Kama alikosa kunyanyuka, lakini nafsi yake alizungumza ile goli bora.
Unaamini hata wana Yanga walifurahia goli la Chama?
Yes. Yes. Magoli mazuri. Ni magoli ambayo mimi naamini yanakwenda kuibua ligi yetu, ambayo mtu akiliona ile goli anahamasika kuangalia ubora nini wa ligi yetu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba goli bora limeshapatikana, haya mengine yatabaki kuwa kelele. Otherwise leo tunaamini kwamba timu yetu Simba Sports imeimprove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu mimi naamini Dar es Salaam Young Africans tumekutana naye mechi tatu mwaka huu. Kwenye mechi tatu sisi tumewini moja, mbili amepata suluhu. Mechi moja ya Zanzibar mnajua alikuwa kashakufa, baba yao Wakamba amewaokoa, na ndio maana baada ya kuamini wa kuona wanapata suluhu kutokana kwenye timu bora. Leo asubuhi wameitana Jangwani, wamekwenda kupozana na wamekunywa chai ya maziwa. Shukuru sana waandishi wa habari.